Mjomba, vipi kuhusiana na ile swala langu niliyokuambia kuhusu hereni, umefikia wapi? Naona kimya.
Kuhusu hereni mjomba, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa. Swala lako nalifuatilia.
Kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kuchanganyikiwa.
Mjomba, usichanganyikiwe, hiki ni kipindi kifupi tu cha mpito. Sawa, kuwa na amani.
Sawa mjomba, lakini ukija hapa hata maji ya kunywa hujawahi kunipa. Kwa maana hiyo nikakuchukulia hata maji baridi uje ushushie mjomba.
Basi mjomba, wewe usiwe na wasiwasi.
Nahitaji baraka zako mjomba.
Ah, inshallah basi. Mjomba.
Hawa, nimekuita hapa kwa jambo moja au mawili kuhusiana na rafiki yako.
Kafanya nini tena?
Nimemdanganya nasafiri nchi jirani, lakini sina safari yoyote,
Kwa nini unamdanganya sasa?
kwa sababu najua siri zake nyingi kuhusu yeye, nami nahitaji mtoto ili nyumba ichangamke.
Shemeji, mimi pia najua siku nyingi sana, maana alishawahi kuja nyumbani akaniambia kwamba usichana wake alishawahi kutoa mimba nyingi sana. Niliogopa tu kukwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lakini kama umeamua maamuzi hayo, sawa, sina wasiwasi, nikupinge kama nani mimi, wakati wewe ndo tajiri yangu.
Kuanzia sasa, naomba unitafutie binti mzuri ili wakunipa furaha kuukanga moyo wangu.
Shemeji, hilo ondoa shaka kwangu, nitaenda kuletea mtoto, mtoto mzuri, mtoto chuchu konzi, mtoto bubu, shepu shepu, hilo wala usijali kwangu. Ondoa off kabisa. Wewe ndo tajiri yangu hapa mjini, unaniweka mjini. Kwa nini nisikujali? Sasa basi, acha ile nakuletea mara kwanza aliozeeka, sasa hivi ninakuletea chombo kipya, chombo kinachotoka dukani. Soma ni spa.
Sasa hapo ndo ninapokupendea, kwa sababu yule aliyopita kila wakati ilikuwa tunagombana, kila siku namwambia, ananiambia kesho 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 niko hivi, lakini sasa kwa vile unaniambia wewe huna mambamba, na nitakwambia mimi sina.
Wewe ndo bosi wangu bwana, huna mbambamba, ukifa uozi na ukioza unuki. Sasa basi, ngoja nitoke nikaingia mtaani, nasaka nyumba mpaka nyumba, nakuletea chombo, chombo uji chenye kizazi chake, sio lolea mayai chips.
Sasa basi, kama tutenda sawa na utanitafutia kama ninavyohitaji mimi, basi hiyo itazaa mara saba.
Wow. Sawa shemeji, mimi ngoja niondoke hapa, mwezi ujao kutachangamka muda, nitaitwa shangazi. Naenda. Oh, shoga yangu huyo.
Oh, shoga yangu niambie.
Ah, mzima za siku?
Mzima si wewe? Ni nzuri na kuona kwenye mitaa yetu shoga yangu.
Ndiyo, maana naenda hapo kuna shoga yangu kaniuzi, nimemkopesha kijola kina mwezi sasa, hajanipa pesa zangu. Sasa Naenda huku huku kumalizana naye mpaka nipate pesa zangu, mpaka kieleweke leo.
Wewe tena.
Lakini shoga yangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena shoga yangu?
Nina bosi wangu mwenye mipesa zake mjini, hana mbambamba, ndo ananiweka mjini, ukiachilia mbali mume wangu, kuna yeye kaniambia nataka mtoto mdogo mdogo wa kuenjoy naye. Sasa basi nimeona nikuchukue wewe nikupeleke, lakini nimeogopa wewe ni mke wa mtu.
Kweli shoga yangu, mimi ni mke wa mtu kama unavyojua, lakini mwanaume mwenyewe ana msaada kwangu, ananihitaji na mimi. Lakini shoga yangu, ukipata fursa kama hizo, yaani tushtuane basi hata kidogo, si unaelewa tena sio za mjini shoga yangu eh. Hey.
Sasa usijali, ondoa hofu, baadaye nitakuja. Niache nenda kwa huyo nikamalizane naye, jioni nakujia.
Ai, shoga yangu wewe tena.
Shemeji sitamkuta, lakini nikaja nikaumbuka. Haya basi, baadaye.
Haya shoga yangu.
Kwa sasa sina shida na wewe, nina shida na Mtimkavu, ila nikirudi na huku nina mazungumzo na wewe. Nahitaji kujua ulipofikia kuhusu zile hereni.
Wewe vipi wewe, mbona sikuelewi?
Unielewi?
Sasa mbona unatembea na mapanga?
Utanielewa. Wewe si nimekuacha kule nilikotoka,
Niache ulipotoka.
na nilikwambia sina shida na wewe, nina shida na Mtimkavu.
Mbona sikuelewi, unanichanganya, una shida gani?
Kwa nini wewe sasa? Wewe usiingie kwenye anga zangu, nitakuja kukuharibu. Fanya mambo yako.
Shemeji, shemeji. Ah, vipi habari yako?
Salama. Umeniita shemeji, shemeji yako nani?
Wewe si shoga yake Hawa?
Ndiyo, ndo mimi.
Sasa mimi ni mume wake Hawa.
Ah, ndo maana kila nikija pale nyumbani niambia umeenda kazini haupo. Kumbe ndo wewe bwana yake.
Yeah.
Wewe shemeji wewe Sam.
Basi poa, asante. Ila mimi nilikuwa nakusalimia tu.
Shemeji, samahani, unaweza kunigea namba yako ya simu?
Okay, sawa. Andika zako nitakucheki.
Haya.
Haya, kwaheri.
Wewe naye utulie nyumbani muda wote ni mitaani. Vipi?
Na wewe naye nikuuliza unatoka wapi? Si nimekuona umesimama pale na rafiki yangu yule Nadia yule, eh? Nimeona kila kitu mlichokifanya, kakupa namba zake. Shoga yangu la malaya yule, mtaa mzima hapa anajulikana. Sasa basi, sina maongezi mengi mimi na wewe. Ninachotaka ni hiyo simu, nifute namba.
Sasa kukutana na mtu kumwomba namba ya simu kujuana, kuna tatizo?
Aliyokuambiaga kuna urafiki wa kike na kiume ni nani? Hamnaga urafiki wa kike na kiume hata siku moja. Narudia ya mwisho, leta hiyo simu.
Basi yaishe.
Ehe, ndo nigeie.
Bosi nataka ulizike. Haya, futa hizo namba. Au ushalizika?
Sasa ajeleta mzigo wake.
Ushalizika? Na mwanamke una wivu kama makonde.
Mimi mpwani bwana. Twende nyumbani.
Amina. Amina. Amina.
Ehe, bora ulivyojileta, maana nimehangaika tangu asubuhi na kutafuta sikuoni. Kwa kitendo ulichokifanya, kuchukua yule mwanamke wako kumpeleka kuna ile nyumba yetu nyingine, kitendo cha kinyama sana na kikatili kiupande wangu. Sasa leo nimekuja kumwaga damu yako, ama zako ama zangu. Lazima niutoe uhai wako. Siwezi kuvumilia ukatili unaonifanyia ikiwa mimi ni mke wako wa ndoa.